Daktari Hamisi Bakari Ali ni kaimu mganga mfawizi katika hospitali ya Mbalizi Hospital. Ni kweli jana majira ya saa 3 kasorobo usiku tulipokea taarifa ya ajali iliyotokea Mbalizi, eneo ya Tarafani karibu na hoteli ya Tugimbe. Katika ajali hiyo tumepata waathirika 9 wa ajali hiyo. Wanne walikuwa ni majeruhi na watano walikuwa wameshafariki. Waliofariki ni pamoja na Bwana Mashaka John mwenye miaka 41 mkazi wa Mbalizi, Bwana Musa Msiani miaka 26 naye ni mkazi wa Mbalizi, Bwana Noah Jafeti miaka 26 mkazi wa Mbalizi, Bwana Shusa Mzumbwe miaka 45 mkazi wa Mbalizi na Bwana Jeremia Kennedy miaka 38 kutoka Mbozi. Marehemu wote wameshatambuliwa na ndugu zao na taratibu za kuwachukua na kufanya harakati za mazishi zinaendelea. Waliojeruhiwa ni pamoja na Bwana Emmanuel Makunganya miaka 47 mkazi wa Mbalizi na Bisara Mboto Makunganya miaka 45 mkazi wa Mbalizi. Hawa walitibiwa na kuruhusiwa. Wengine ni Bwana Shukrani Paulo Sigunza miaka 35 mkazi wa Mwanjelwa na Bwana Aledi Aledi miaka 28 mkazi wa Mbalizi. Majeruhi wawili bado wanaendelea na matibabu katika hospitali yetu hii.
Naitwa Paulo Edward Msangawale, ni mkazi wa Chunya. Jana mida saa 3 usiku nilikuwa hapa Tugimbe. Nilivyokuwa hapo nilikuwa na shida na boda boda hapo. Naingia tu ndani kuwashtua hao boda boda wanipeleke sehemu ambako nilikuwa nataka niende kulala. Dakika kama 2 hivi tukasikia mgurumo wa gari tip. Gari ya kwanza ikapigwa, ikaja bajaji, ikaja na bodaboda mbili. Baada ya hapo tunapotaka kutoka sasa kuishangaa hiyo ajali, tukakuta gesi kubwa. Tukawa tunakimbia sasa kuikwepa ile gesi kwa sababu tukajua ni hatarishi, kwa sababu tunafahamu mambo ya gesi. Tulivyokimbia muda huo huo ile gesi kama imepotea, tukawa tunarudi sasa. Tunaporudi gari ya kwanza hii hapa, tukawa tumekimbilia kuangalia wale waliopo ndani mle kwenye ile gari kubwa, tukakuta wako wawili jamaa, ila wapoteza fahamu, bado ni wazima. Tukawa tumebomoa ile kioo, tukawa tunajaribu kuwatoa, tukawatoa wale jamaa wawili, fahamu ndio zikawa zinakuja. Bahati nzuri tukaweka pembeni. Tunapokuja hapa sasa ndio ikuta hii gari ya mchungaji. Mchungaji yuko peke yake ameganda hapo kwenye gari na hakuna watu. Tukawa naambia bwana, vipi mbona umeganda hapa wewe? Na ajali imetokea sasa hivi. Akasema nilikuwepo kwenye hii gari yangu hii. Ah, mbona mzima? Akasema sasa mimi sielewi. Hii gari ukiangalia kibini yote ya juu imetoka, imebaki flat. Ah, wewe mchungaji umetoka. Umeponaje? Akasema bwana mimi sielewi. Tunarudi tunamkuta mtu mmoja kwanza anasema boda boda kadondoka hapo, ameshakufa, mkono mmoja haupo. Tukajaribu kutafuta ule mkono tukakuta hauonekani. Tunarudi namkuta jamaa mwingine tena hapa naye amekufa. Tukauliza hao wametoka kwenye gari gani? Mchungaji anasema mimi sielewi, hata mimi mwenyewe sielewi. Baadaye.
Ili lori lilikuwa limetoka juu huko, lilikuwa linashuka. Kwa bahati mbaya lilikuwa limefeli breki. Katika kufeli breki linaposhuka, kweli alijitahidi ili apite aendelee na safari. Bahati mbaya kuna bajaji moja akajitokeza na kumfanya apoteze direction ya mwendo wake aliyokuwa nao. Ndipo akaanza kugonga gonga magari, aligonga Noah moja, aligonga na bodaboda mmoja, aligonga pia na gari nyingine.
Mimi nilikuwa nimekaa mazingira yale kwenye sheli pale kazi bure. Sasa nikawa naona kuna lori kale limegonga vipi na aisi na bajaji. Na mimi nikawa nimeenda kwa ajili ya kumuokoa jamaa, alikuwa ameshatupa pale pembeni. Kwenda kumvuta vuta pale kumpakia kwenye bajaji. Kwa imekuja gari ya kubeba ile ya wagonjwa ile. Kwa huyu yule mwingine ambao ndio marehemu sasa, ndio nilikuwa naye mimi kwenye bajaji. Bajaji baada ya kuhama njia, yeye akawa tena ndio amekufa pale pale, mimi ndio nikabaki sasa. Nikawa nimepoteza channel na mimi pale, ile dereva kama ameshakimbia bajaji. Kuna sisi tena kama tuokoa watu wengine.